لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، katika ibada kubwa tulizohimizwa kuzifanya na Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an, lakini vile vile tukaelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zake sahihi, ni ibada ya kujipamba na subra. Hakika ibada ya subra ni ibada muhimu, ni ibada ambayo ili Muislamu afanikiwe katika mambo yake yote ni lazima ajipambe na sifa ya subra. Ili uweze kufanikiwa na kudumu katika taa, inahitajika uwe mvumilivu. Ili uweze kuyaepuka maasi kwa ukamilifu, subra inahitajika. Lakini ili uweze kufaulu katika mitihani mbalimbali ambayo Allah Azza wa Jalla atakupitisha kwenye mitihani hiyo, subra inahitajika. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an, katika mambo ambayo Allah Azza wa Jalla ameyataja kwa wingi ndani ya Qur'an ni pamoja na subra. Anasema al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, ذكر الله الصبر في القرآن في أكثر من 90 موضعا. Allah Azza wa Jalla ameitaja subra ndani ya Qur'an kwenye zaidi ya maeneo 90, na wingi huu unaonyesha umuhimu wa Muislamu kujipamba na subra. Na hakika mfano wa kuigwa kwenye mlango wa subra ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa ni mfano mzuri katika maisha yake, ni mfano mzuri katika kuitekeleza ibada ya subra kwenye maisha yake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Walhadithu ani sabri hadithun wasi'un dhu shujun, na mazungumzo yanayohusiana na subra ni mazungumzo mapana yenye matawi. Leo tunakamata tawi moja katika matawi ya subra, wa huwa alhadithu عن الأمور التي تعينك على الصبر على أذى الخالق. Leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia kuwa na subra juu ya kero na udhia wa viumbe vya Allah Azza wa Jalla. Katika maisha yetu tunakutana na kero mbalimbali kutoka kwa wanadamu wenzetu.
Wapo wanaotukera kwa makusudi, lakini wapo wanaofanya mambo ambayo yanatukera hata bila ya wao kukusudia. Hakika mlango wa subra unahitajika pia pale unapojumuika na wenzako, unapoishi na wenzako, jamii inayokuzunguka. Si kila mmoja atakufanyia jambo ambalo unalipenda, si kila mmoja atakupa heshima unayostahiki ama heshima unayoitarajia. Tumeumbwa na tabia mbalimbali. Ninavyokuthamini mimi si kama anavyokuthamini mwingine, ninavyokuchukulia mimi si kama anavyokuchukulia mwingine. Kwa hiyo huenda kila siku unakutana na kero mbalimbali. Kwenye biashara zako unakerwa, kwenye miamala yako unakerwa, kwenye maisha yako ya kila siku unakerwa. Hii ni mitihani ambayo Allah Azza wa Jalla anaipitisha katika maisha yako. Sasa subra inachukua nafasi kubwa pia kwenye maisha yako ya kila siku, na jinsi gani utaamiliana na kero zinazotokana na wanadamu wenzako waliokuzunguka. Wanachuoni wametaja mambo kadhaa miongoni mwa yale ambayo yatatusaidia kuwa wavumilivu, lakini tutataja kadiri ya vile ambavyo muda utaturuhusu. Kuna mambo kama 20 takriban, lakini huenda leo tukapata matano, sita chini ya hapo au zaidi ya hapo. Hakika kama nilivyoeleza, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kiumbe ambaye amekerwa kero za aina nyingi sana. Amekerwa hasatan na Makuraish, ambapo na yeye ni Mquraish, ni watu wake, ni kabila lake, lakini walimkera mpaka wakapanga njama ya kumuua. Allah azza wa jalla akamuokoa. Walimkera Makuraish mpaka wakamshambulia, wakamuumiza, wakamwaga damu, lakini alayhi salatu wassalam alijipamba na subra. Anajiwa na malaika almuwakkalu biljibal, aliyepewa kazi ya kusimamia milima. Anamfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa ameshambuliwa na maadui aliyokwenda kuwalingania katika haki na njia ya Allah, mpaka damu ikawa inamchirizika kwenye paji lake la uso, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Anafuatwa na malaika anaisimamia milima, anamwambia Allah azza wa jalla amenielekeza nifuate amri yako, kama utataka hawa waliokukera tutawaangamiza kwa kuwapiga ndani ya milima miwili mikubwa iliyokuwepo katika mji wa Makka. Ni amri yako tu, ukisema angamiza na angamiza. Allah tayari ameshanipa kibali, lakini inasubiriwa kauli yako ewe Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa subra aliyokuwa nayo akasema, hapana, usifanye hivyo. La'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a, huenda Allah azza wa jalla akatoa kwenye migongo ya hawa waliomkataa leo watoto ambao watamwabudu Allah azza wa jalla peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye Allah alimuelekeza ndani ya Qur'an na akamwambia wasbir ala ma yaqulun, kuwa na subra juu ya maneno machafu yanayosemwa na maadui wako dhidi yako. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam uswatun wa qudwatun fi kulli shay, kama annahu kana uswatan fi sabr. Alikuwa ni kioo cha jamii katika kila kitu, kama ambavyo alikuwa ni kioo cha jamii katika subra. Tuliyoeleza ni machache yanayoonyesha uvumilivu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kati ya mengi aliyoyapitia, lakini pia aliwalea masahaba zake wajipambe na subra na uvumilivu juu ya adha zinazowasibu kutoka kwa waja. Khababu ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu alienda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kipindi bado wako katika mji wa Makka, wanakerwa, wanaudhiwa, wanateswa, wanaadhibiwa na Makuraish. Akasema, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansir lana, ewe Mtume wa Allah, tuombee, tuombee nusra kwa Allah azza wa jalla, tunadhalilishwa, tunateswa, tunanyanyaswa, wa nahnu ala haq. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, subirini, nusra ya Allah inakuja.
Hakika waliowatangulia nyinyi katika imani walikuwa wanaadhibiwa, wanateswa, anachukuliwa mmoja wao, unawekwa msumeno juu ya kichwa chake, anakhiarishwa kati ya moja kwenye mambo mawili, ima uiache dini yako sahihi au tukupasue kwa msumeno vipande viwili. Hiyo haikuwa sababu ya kuwafanya watoke kwenye dini yao. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami walakinakum qaumun tastajilun. Allah azza wa jalla hii dini ataitimiliza na kuikamilisha na kuieneza. Amani itapatikana baada ya dini kuenea, mpaka msafiri atasafiri kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah na kuchelea mbwa mwitu juu ya mbuzi wake. Walakinakum qaumun tastajilun, lakini nyinyi mnafanya haraka, kuweni na subra. Am hasibtum an tadkhulul janna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Ni zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini madamu maisha yanaendelea, bado kero zipo, utaendelea kukerwa, utaendelea kuudhiwa. Ni yapi ya kuzingatia na kuyatambua ili angalau ya kupunguzie makali ya hizo kero unazokerwa na waja. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, an ta'lama anna af'ala al-ibadi kullaha makhluqa, utambue kwamba matendo ya waja yote wanayoyatenda, harakatuhum wa sakanatuhum, pirka pirka zao, utulivu wao, kila anachokifanya mja tayari kimeumbwa na Allah azza wa jalla. Yani kero unazokerwa Allah tayari alishaziumba na alishaziandika kwamba itafika wakati utakerwa kwa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ni shay'un waqi'un la mahala, ni kitu ambacho kitatokea, hakuna namna. Na katika itikadi ambayo Muislamu unatakiwa uitakidi, anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa anna ma akhtaaka lam yakun liyusibak, lolote lililokusibu ilikuwa ni lazima likusibu, na lolote lililokuepuka ilikuwa ni lazima likuepuke. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, tayari kila kitu kimeshaandikwa mbele ya Allah azza wa jalla. Unapotusiwa, unapoonewa, unaponyanyaswa, unapodhulumiwa, jifariji kwamba haya yaliyotokea ndiyo kadari ya Allah azza wa jalla katika maisha yangu. Kwa hiyo ni lazima niwe na subra, ni lazima niwe mpole, niwe mvumilivu. Lakini ukishaliamini hili kwa haraka haraka, tunakwenda kwenye jambo la pili. Jambo la pili katika yale ambayo yatakusaidia uwe na subra, yaangalie sasa matendo yako. Huenda hizi kero unazokerwa na waja ni kwa makosa uliyomkosea Allah azza wa jalla. Huenda kuna sehemu umeteleza, huenda kuna sehemu umeghafilika, kwa sababu Allah anatuambia ndani ya Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas, na anatuambia sehemu nyingine, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ufisadi na ubaya na uovu uliodhihiri bara na baharini ni kwa sababu ya matendo ya waja, na hakuna chochote ambacho kitawasibu isipokuwa ni chumo la matendo ya mikono yenu. Wayafu an kathir, lakini pamoja na hivyo Allah kuna mengi anayapuuza. Yani mnamkosea pakubwa, lakini na yeye anawasamehe pakubwa zaidi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema katika nasaha zake nzuri, ala la yarjuwanna ahadukum illa rabbah wala yakhafanna illa dhanba, mmoja wenu asimtarajie isipokuwa Mola wake na asiogope isipokuwa dhambi yake. Huenda kero ninazokerwa, huenda kero unazokerwa ni kwa sababu ya kosa fulani ulilomkosea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kabla ya kutupa lawama kwa waja, iangalie nafsi yako, ikague nafsi yako, ya Allah, haya yote Ninayoyapitia katika kero za waja, nimekosea wapi ya Allah? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika vita vya Uhud walipigwa sana, tena wengi wakafariki, wapo waliojeruhiwa. Lakini wakati wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi, ni mwaka jana tu tumepambana na Makuraish katika vita vya Badr, tumewagaragaza. Mwaka mmoja tu tumepigwa namna hii, kiasi ya kwamba unaweza ukasema wamelipizwa ile nusra walioipata katika vita vya Badr. Allah anasema ndani ya Qur'an, wakati mnajiuliza qultum anna hadha, kwamba huku kufeli sababu yake nini? Qul huwa min indi anfusikum, waambie ewe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba sababu ya hili ni nyinyi wenyewe. Mnakumbuka katika historia kwenye vita vya Uhud, katika yale ambayo Waislamu walikosea ni kwenda kinyume na amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alihitari watu kadhaa takriban 50, akawaambia nyinyi mtakaa juu ya hichi kilima ambapo kinajulikana kwa jina la Jabalur Rumat, kilima cha warusha mishale. Aliwachagua watu kadhaa. Kilima kiko karibu na mlima wa Uhud, yani maeneo ambayo vita vya Uhud vilipiganwa. Bwana Mtume akawahitaji baadhi ya watu akawaambia, mtakaa juu ya mlima, nyinyi mnatuangalia kwa juu, adui akija mshambulieni, na kwa upande wowote atakaotokea mtamuona, itakuwa rahisi kumshambulia, sisi tunaingia uwanjani. Akawaambia msishuke mpaka ije amri yangu, sawaan tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke hapa mpaka ije amri yangu kwamba shukeni, sawaan mmeona tumeshinda au mmeona tumeshindwa. Fabadaat almaraka, vita vikaanza, Waislamu wakiwa na kasi mpaka maadui wakaanza kukimbia. Wale waliokuwepo juu ya mlima wakasema khalas, maadui wameanza kukimbia, ni fursa ya sisi kuteremka tuwasaidie wenzetu kukusanya ngawira. Kiongozi wao akamwambia hapana jamani, kumbukeni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakasema ndiyo, lakini tayari nusra tunaiona. Kwa hiyo baadhi wakabaki, wachache wengine wakashuka. Kumbe kilichotokea, baadhi ya maadui wakati huo waliozunguka mlima wa Uhud wakatokea kwa nyuma. Wale wachache waliokuwa juu ya ule mlima walenga shabaha, kwa sababu walikuwa ni wachache, wakashambuliwa wakamalizika. Waislamu huku wanashughulika na kukusanya ngawira, kumbe jeshi la maadui linakuja kwa nyuma. Fakutilu qatlan dharia, wengi wakafa mashahidi, radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo anajiuliza tumefeli wapi, tumekwama wapi? Allah anawaambia huwa min indi anfusikum, nyinyi ndiyo sababu. Kwa hiyo mitihani inayokusibu na kero za waja zinazokukabili, hebu jitathmini kwamba nakwama wapi, nimekosea wapi, nimeteleza wapi. Huenda ikawa wewe ndiyo sababu. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Inapowasibu mitihani, wanaziangalia itikadi zao, wanaziangalia imani zao, wanaangalia mahaba yao na upendo wao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ili waone wapi pamelegea, wapi pamepwaya. Na hakika huu ndio ukweli wa imani. Al-amru thalith, jambo la tatu litakalokusaidia kuwa na subra pale unapokerwa na waja, an ta'zama au an ta'lama 'azima ajri as-sabirin, ni kujikumbusha na kutambua malipo makubwa yaliyoahidiwa na Allah azza wa jalla kwa wale watakaokuwa na subra. Malipo yao ni makubwa mpaka Allah anafikia kutuambia ndani ya Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri siku ya Kiyama watalipwa malipo yao na Allah azza wa jalla bila ya hisabu. Watakuwa ni watu pekee, watakuwa ni watu maalum wenye malipo maalum yaum alqiyama. Ndio maana Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an kwamba katika makundi ambayo atakuwa nayo karibu kuyalinda katika hii dunia, lakini kuyalipa vizuri siku ya Kiyama Ni pamoja na wale wenye subra. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yu pamoja na wenye subra, yuko pamoja nao duniani kuwanusuru, kuwatetea, lakini yuko pamoja nao siku ya Kiyama kwa kuwalipa malipo mazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira, wassalatu wassalam على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Katika mambo ambayo yatatusaidia kuwa na subra pale tunapokerwa, alafu wasafhu, ni kusamehe kama inawezekana kusamehe. Mtu amekukera mpaka akapitiliza, ukawa na uwezo wa kumchukulia hatua, hakika kumsamehe ni aula zaidi kuliko kulipiza. Naam, kulipiza inafaa, lakini kama una uwezo wa kusamehe, hakika kusamehe ni aula zaidi. Ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amekerwa vya kutosha, hasa katika maisha ya Makka, lakini alipohamia Madina akawa na daula, akawa na nguvu. Wapo wengi waliomkera, aliwasamehe bure sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika sifa za wacha Mungu ni pamoja na kusamehe. Alladhina yunfiquna fi as-sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas. Wacha Mungu walioandaliwa pepo na Allah azza wa jalla wanatoa katika hali ngumu na nyepesi, wanaficha hasira zao, lakini vile vile wanawasamehe waliowakosea, na ndiyo amri ya Allah azza wa jalla, fa'fu wasfahu, sameheni na futeni kabisa vifundo katika nyoyo zenu. Watu wamegawanyika makundi matatu kwenye mlango huu, kama anavyosema Allah azza wa jalla, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Mtu amekukera ukaipata fursa ya kulipiza, ni ruhusa kulipiza, vigezo na masharti kuzingatiwa. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, alqisas. Kundi la kwanza ni kulipiza kama walivyofanyiwa katika huo ubaya, lakini Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote ambaye atasamehe akasuluhisha mambo, malipo yake kwa ukamilifu atayapata kwa Allah azza wa jalla. Wama zada Allahu ta'ala bi'afwin illa izza, na Allah azza wa jalla hamuongezei anayesamehe isipokuwa utukufu. Anayesamehe huongezewa utukufu, lakini mwenye tabia ya kulipiza kisasi huongezewa udhalili. Wama zada Allahu ta'ala bi'afwin illa izza faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe akasuluhisha akamaliza mzozo, malipo yake atayapata kwa Allah azza wa jalla. Hili ni kundi la pili na ndio kundi bora, alafina anin nas, wale ambao wanasamehe watu. Kisha mwisho Allah akasema wallahu la yuhibbu dhalimin, hakika Allah hawapendi wenye kudhulumu. Ni kina nani? Ni wale waliokosewa wakapata fursa ya kulipiza, wakalipiza zaidi ya vile walivyokosewa. Hawa ni madhalimu, na wapo hao. Kwa hiyo Allah hawapendi wenye kudhulumu. Hata kama umekosewa, naam, unayo haki ya kudai haki yako na kulipiza kisasi chako, lakini wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Usiingie katika dhulma kwamba huyu nilikuwa nimemwajiri ikapotea milioni 1 kupitia mkono wake, nampeleka kituo cha polisi, nasema imepotea milioni 10 kupitia yeye. Hii ni dhulma. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Al-amru al-khamis, jambo la tano ambalo litatusaidia tuwe na subra pale tunapokerwa, an na'lama anna aljazaa min jinsi al-amal. Hii ina mahusiano na nukta ya nne. Tutambue kwamba utakavyolipwa na Allah azza wa jalla ni vile ulivyoishi na wenzako katika hii dunia. Kama ulikuwa ni mwingi wa kusamehe, Allah atakusamehe. Kama ilikuwa kila unapokosewa Wewe ni kulipiza tu kisasi, utambue kwamba umemkosea Allah kwa mingi sana, na yeye ataamiliana na wewe siku ya Kiyama kama ulivyokuwa unaamiliana na waja wake. Mfano mzuri, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilitokea mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akasingiziwa kwamba ametembea nje ya ndoa na Safwan ibn al-Mu'attal radhiallahu ta'ala anhu. Maneno yakaenea, habari zikasambaa mpaka Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawa baina musaddiqin wa mukadhibin, hajui asadikishe hii habari au akadhibishe, kweli au uongo. Mkewe anamwamini, lakini lisemwalo lipo. Taban, baadaye ziliteremka aya katika Qur'an zikibainisha kwamba Bi Aisha hahusiki katika hilo, Allah akamtakasa ndani ya Qur'an. Lakini katika wale waliohusika kulikuwa na nguzo tatu au watu watatu ambao walikuwa ni nguzo katika kueneza hizi habari. Mmoja katika hao watatu alikuwa anadhaminiwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu katika maisha yake ya kila siku, ndio sponsor wake, na yeye aliingia katika kueneza habari kwamba Bi Aisha kafanya moja mbili tatu. Na tukumbuke Bi Aisha ni binti wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo ilipoteremka baraa Bi Aisha kutakaswa kwamba hahusiki na hili, Abu Bakar Siddiq akamfuata yule jamaa akaambia, na wewe ulikuwa unaeneza tuhuma na kumchafua binti yangu, kuanzia leo ugali niliyokuwa nakupa khalas, mimi na wewe tena basi, maana nilikuwa nakudhamini lakini hujanstahi, umeeneza habari za kumtuhumu binti yangu na kumsema vibaya. Kwa hiyo ile kheri niliyokuwa nakufanyia khalas, tafuta namna nyingine. Allah azza wa jalla akateremsha maneno ndani ya Qur'an, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, wasiape wale wenye nafuu katika maisha, an yu'tu lilqurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah, kwamba hawatawasaidia tena jamaa zao wa karibu, maskini na wanyonge katika muhajirin kwenye njia ya Allah. Wasiape kwamba hatutotoa tena msaada, msiape hivyo viapo. Waliyafu waliyasfahu, naam, walikosewa lakini wasamehe, wafute kabisa dukuduku katika nyoyo zao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi na nyinyi msamehewe madhambi yenu na Allah? Abu Bakar Siddiq alipoisikia hii aya akasema, bala nuhibbu an taghfira lana dhunubana, ya Allah, tunapenda utusamehe madhambi yetu. Nini msamehe huyu bwana? Akamuita akamwambia, nimekusamehe kuanzia leo, na huduma niliyokuwa nakupa nitaendelea kukupa mpaka mwisho wa maisha yangu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi na nyinyi msamehewe na Allah azza wa jalla? Na katika sababu za kusamehewa na Allah azza wa jalla ni pamoja na kumsamehe yule aliyekukosea, yule aliyekuudhi. Jambo la mwisho kati ya mambo mengi ambapo tunahitimisha na jambo hilo, katika yale ambayo yatakusaidia kuwa na subra na uvumilivu ni kutambua kwamba kero zote unazokerwa hizo, mitume wa Allah ambao ni waja bora wamekerwa zaidi ya hivyo unavyokerwa wewe. Na sisi kiigizo chetu nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na yeye kiigizo chake ni mitume waliomtangulia, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Baada ya Allah kutaja orodha ya mitume akamwambia hao ndio walioongozwa na Allah azza wa jalla, nawe iga miongozo yao. Na sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Bwana Mtume walimtusi, walimtuhumu kwenye akili yake, Walimtuhumu kwenye uelewa wake, mpaka kwenye Qur'ani aliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla. Jamani, kuna kero zaidi ya hizo? Lakinahu man takama li nafsihi qat, hajawahi kulipiza kisasi kwa maslahi binafsi hata siku moja, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Bali alikuwa ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kupuuza. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kwa hiyo kioo chetu cha kuiga ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mwingi wa subra, lakini alikuwa ni msamehevu kwa kero anazokerwa na wanadamu. Na sisi tumuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hili. Khitaman, mwisho kabisa, haya niliyoyasema hayahalalishi wewe Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzako. Ukiudhiwa vumilia, lakini wewe usiwe kero kwa Muislamu mwenzako. Kwa maana gani? Unapomuudhi mwenzako umefanya dhambi, na unapofanya dhambi umemkosea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kosa la kumuudhi mwenzako liko pale pale, lakini ukiudhiwa, wewe uliyeudhiwa unatakiwa kuwa mvumilivu. Na mara nyingine katika hoja dhaifu tunazozitumia, tunapokerana sisi kwa sisi, tunaambiana subra subra. Yani unamkosea mwenzako alafu unamuhimiza subra kwa maksudi, eh? Subra bana, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa na subra, na wewe kuwa na subra. Naam, Mtume alikuwa na subra na Mtume alikerwa, lakini alikerwa na Abu Bakar, alikerwa na Umar, alikerwa na Uthman, alikerwa na Ali. Hata kama walimkera ni kwa bahati mbaya. Waliokuwa wakimkera hasa ni wale ambao hawakuwa katika safu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Waislamu wao kwa wao, hata ikitokea wamekwazana, wamekerana, iwe kwa maneno au mfano wake, haraka sana walikuwa wanaombana msamaha. Mfano wa hilo, Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kukerwa nafikiri na Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu kwa maneno madogo, akamwambia anta ibnu imra'atin sauda, wewe ni mtoto wa mwanamke mweusi. Khalas, Bilali haya yakamkera, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uyirtu bi ummi, nimetiwa ila nini kwa kuaibishwa kwa sababu mama yangu ni mweusi na sisi Waislamu ni umma mmoja. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwita Abu Dharr, ya Aba Dharr, abi da'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, mnaitana majina ya kipumbavu haya ya kijahili na mimi niko na nyinyi. Mnarudi katika ujahili na mimi niko na nyinyi, niko baina yenu. Nawafundisha kwamba Waislamu ni umma mmoja, wanatakiwa wapendane, wahurumiane, wajaliane. Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu akalaza kichwa chake chini, akamwambia Bilal, nikanyage kichwa changu kwa mguu wako ili umalize hasira zako, hakika nimekukosea. Bilal akamsamehe. Lakini zaidi ya hapo, siku moja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipita kwenye kundi la masahaba akiwemo Bilal, Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rumi. Wanamsema vibaya Abu Jahli, ambaye Abu Jahli ni Mquraish. Wanasema wallahi ma akhadhat suyufullahi azza wa jalla fi ra'si hadha al-kafir haqqaha, panga za Allah azza wa jalla hazijachukua haki yake kwenye kichwa cha huyu bwana huyu. Abu Bakar akasema la, mnamsema vibaya huyu bwana ambaye ni kiongozi katika viongozi wa Makuraish. Haya maneno hakika hayakuwafurahisha kina Salman, kwamba Abu Bakar, wewe na sisi ni Waislamu, tunayemsema leo si Muislamu, imekuwaje tena? Abu Bakar Siddiq alipoenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuelezea akamwambia, ya Aba Bakar, ikiwa umewaudhi hakika umemkosea Allah, rudi kawaombe radhi. Akarudi kuwaomba radhi, jamani yaishe, ulini uliteleza. Wakamwambia sisi nyoyo zetu ni safi. Kwa hiyo inaweza kutokea ajali tukakirana sisi kwa sisi, lakini unapobaini umemkera mwenzako haraka sana, pamoja na kwamba yeye anatakiwa kuwa na subra, lakini na wewe ukamuombe radhi. Tunamuomba Allah azza wa jalla Atupambe na pambo la subra na uvumilivu. Allahu adhama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.